Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ametia neno kuhusiana na kile kinachoendelea kati ya Baba Levo, Mbosso na Diamond Platnumz. Na Diamond bwana kuonekana kama ameanza kuhisi kwamba labda kuna njama ambazo Baba Levo anazifanya za kumgombanisha na watu, kwa sababu Baba Levo amekuwa akikomaa kweli kweli kwamba Diamond ndo aliyetunga wimbo wa Mbosso Power, na Mbosso akawa ni kama hicho kitu hakipendi kwa sababu sio kweli, lakini Baba Levo yeye hataki kuelewa, anakuwa na lazimisha hicho kitu. So Diamond Platnumz akasema anaanza kuhisi kama Baba Levo kuna njama ambazo anazitengeneza za chini chini ambazo yeye hazielewi, lakini siku akielewa itakuwa ni mbaya sana. Na Mbosso akalalamika kweli kweli, akasema jamani, mbona mnanishambulia sana? Kwani nini nimewafanya? Mbona nimeachana na nyie kwa amani? Why? Na Diamond akasema Mbosso yuko sawa kuhisi chochote kwamba labda mimi namtuma Baba Levo na vitu kama hivyo. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja kutia neno kuhusiana na hicho kinachoendelea kwa kusema Watanzania please achaneni na hii kiki ya kipuzi. Hao wote wanatumika na CCM ili waweze kubadilisha upepo kwenye social media. CCM wanapambana na Instagram ili irudi kama mwanzo, iendelee kuwa jukwaa la kibiashara na habari za umbea. Sisi wananchi lazima tuhakikishe kwa kipindi hiki Instagram inakuwa jukwaa la kudai haki, na kama kuna cha pembeni basi ni biashara ila sio drama za wasanii. Tafadhali sana msiendekeze hii, msipeleke hii kiki ya kipuzi mjini. Mnawapa ushindi CCM. Hawa wote wanajitia wanagombana hapo. Kampeni zikianza wanakuwa kwenye majukwaa ya CCM kutumbuiza ili wasanii maskini na wanyonge mwende mkajaze mikutano ya CCM. Hivi kwa nini wanyonge hamwezi kuachana na hawa wenye nguvu? Diamond na Mbosso will never choose your side. Hawa wote siku zote watakuwa upande wa watesi wenu. Kwa nini msiwapotezee kipindi hiki cha kudai haki? Haki inachoka mie, na wakumbushe hiki kitu all the time. Ngojeni niwaelekeze vizuri. Kwa sasa adui mkubwa wa Chama cha Mapinduzi ni social media. Matatizo yao yote yalianzia kwenye social media na anapamba moto kwenye social media. Sasa jiulizeni, kwa mnavyowajua CCM, mnadhani wamekaa tu wanaangalia wanavyoumizwa kwenye social media? Mnadhani they are not trying to stop the bleedings? Anasema wanapambana nyuma ya pazia kubadili upepo wa social media, na njia pekee ya kuwawezesha kubadili narrative ni kupitia hao wasanii wao ambao wako nao. Alafu na nyie wanyonge mnawapa hao wasanii wao nafasi ya kubadili upepo. Mna nini ndugu zangu? Anasema nini kinacho kwamba ni nini msichokielewa? Sasa hivi kila Mtanzania anatakiwa apambane kuhakikisha kwamba kitu pekee na kinacho trend kwenye social media ni siasa ya kukomboa taifa na sio drama za wasanii. Baada ya kuwa amesema hivyo, maoni ya watu ndo mengi hapa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hata sijui kinachoendelea kwa wasanii, nimeanza kuwasahau sura mpaka majina yao, ila CCM. Huyu akasema kwamba kweli kabisa. Nasemaje? Mange Kimambi, kuna siku na wewe utapata shida serious na watu watasema unatafuta kiki. Hebu vingine viache. Kwa sababu kwamba hivi hawa wasanii wana mchango gani katika nchi yetu? Kwa nini tusiwani follow hawa wanaojiita ni kioo cha jamii? Sasa hivi mziki ni siasa, mpira ni siasa. Tutaamka lini sisi? Huyu akaja akasema kwamba tumekuelewa, let's focus katika issue ya maana ya no reform no election. Miaka 60 ya Watanzania na Watanzania bado tu tunadanganyika, tusidanganyike tena na hawa watu. Ni wakati wa kufanya mabadiliko. Dada yangu, unajitahidi sana kuwapambania, kuwapigia kelele Watanzania, lakini nikwambie kitu, hakuna watu wajinga kama sisi. Anasema hatuwezi amini watu huwezi amini watu wako busy sasa hivi kufuatilia maneno yanayoendelea kati ya hawa watatu. Anasema tupo mbele kufuatilia mambo ya kijinga na kuacha mambo ya msingi. Washatuona wajinga vya kutosha, tuache kufuatilia hawa wasanii ambao wanapambania matumbo yao. Tuwafuatilia akina Nay, akina Roma na wengine, hata wakiweka matamasha tusiende, pazeni sauti zetu. Yakasema pia kwamba no reform no election. Wanataka kututoa kwenye mstari hao, tushawajua, hatuna habari nao.
Yakasa pia kwamba hakuna watu wanadhalau hii nchi kama wasanii except Roma. Yakaja akasema kwamba sawa dada, tumekuelewa. Kataa wahuni. Tulilijua hilo mapema. Mimi nishawakataa wote hawa, taarifa zao sizioni na hawa inabidi tuwakatae mazima. Nawakumbusha tu Gwajima katoa siku 10, zimebaki ngapi leo? Huyu akasema tushukuru dada, hawa wasanii hatuna time now, no reform no election. Hatupo na kwamba hatupo na hatuna habari nao. Huyu akasema kwamba kwa nini ni akina nani hawa na wanafanya nini? Ila Mange Kimambi hawa hata wakitoa kiki gani vijiweni haziongelewi, ni mwendo wa politics tu. Hivi habari za wasanii mnatoaga wapi? Maana mimi nikifungua Instagram ni Polepole, Gwajima, Mange Kimambi na habari za no reform no election. Yaani wasanii ukweli wanaujua na nafasi zao zinawasuta tu. Wamewekewa maslahi mbele. Kwa mfano Diamond Platnumz analipwa milioni 100 kwa show moja ya CCM. Haya, afanye show 5 tu za CCM, ana shilingi ngapi hapo? Bado wasanii wake Zuchu alipo milioni 50 show moja. Hapo akipiga show 4 ana shilingi ngapi? Milioni 200. Watanzania tuamke, tusiwategemee hawa wasanii wanachao hapo CCM. Alafu sisi wananchi ndo tuchangie 2000 zetu. Anasema hatutaki jamani. Anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba no reform no election. Dada, nikwambie kitu, hawa pakashume wametukosa. Taifa kwanza, wao baadaye. Hata mimi kwa kweli sijui kabisa kuhusu hawa wasanii. Anasema hata sijui hiyo habari yao. Tushawazoea hawa vikaragosi, hawatusumbui na kiki zao za kijinga. Mimi nimepiga tofauti. Wasanii wote sijui hata kuna nini kinaendelea huko. Leo niko busy na kesi ya Lissu. Kwanza sina habari za kipuzi mie kwenye simu yangu.